Vijana, hili swala lenu kwa sasa halitowezekana. Dhamana mwisho saa 12 jioni, sasa hivi ni usiku, na taratibu za kisheria haiwezekani hilo. Kwa hiyo naomba mjitahidi mje kesho saa 2 asubuhi kwa ajili ya utaratibu wa dhamana. Sawa? Hata hivyo, na kwa sababu tu nawafahamu, mlishawahi kuniuziaga mawe, nawafahamu vizuri. Kwa hiyo kesho mje asubuhi saa 2 kwa ajili ya dhamana, hakuna namna, tuko nje na sheria. Kwa hiyo naombeni sana tukutane kesho asubuhi. Sawa?
Pole sana ndugu yangu, matatizo hayakuti miti, bali yanakuta binadamu.
Nashukuruni sana ndugu zangu. Najua mnachokifanya ni kuweza kunipigania mimi. Kwa niseme kwamba asanteni tu.
Dhamana imeshindikana rafiki yangu. Kumbe tuko nje ya muda. Mwisho huwa ni saa 12 na sasa ni usiku. Ila usife moyo. Mkuu amesema kesho utatoka kwa dhamana. Usife moyo.
Vipi Twaha? Kuhusu nilikuwa nimekuagiza kuhusu nyumbani, je, kuna mazingira gani ambayo umeyakuta?
Kiukweli sikuona chochote kile, na hata ndani sikuingia, ila naomba utambue nyumba yako ni Penza.
Penza? Inawezekana.
Ndugu zangu, muda umekwisha. Mmekalia kazi kulumbana lumbana hapa. Chombo.
Twaha.
Simama.
Basi sawa. Sio kama niko kule kwa
Ya kweli. Rachi. Rachi. Toka. Shuma. Simama.
Kaa chini. Jana nakupa dhamana uende ukatafute hela kwa ajili ya kumtibia yule mgonjwa kule hospitali. Kesho asubuhi natakiwa ripoti hapa saa 2. Sawa?
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Asante. Shukrani. Jema.
Asante.
Dokta, ina maana mpaka sasa hivi vipimo vyenu vya kina havijawa tayari au vipimo vyenu vina shaka? Haiwezekani dokta, mtu anyweshwe sumu halafu nyinyi mshindwe kubaini hilo.
Sivyo hivyo mzee wangu, hatuna mashaka kabisa na juu ya uwezo wa vipimo vyetu, ila ukweli ni kwamba mwanao hajanyweshwa sumu kama usivyo wewe.
Nina wasiwasi na nyinyi dokta, na ole wenu mwanangu afe. Nyinyi na huyo kenge wenu ndio mtanijua kama mimi ni kipara moto au la.
Sikiliza Toha. Naomba unisikize vizuri. Huwezi jua huyo mzee anakuelekea. Pengine zakawa hata yupo karibu tu hapo, nikiingia humo ndani ikawa balaa lingine. Hebu naomba muite mamake na Husna nije niongee naye kwa sawa? Nisaidie ndugu yangu. Mzee. Isuzu. Hivi huyu mzee ningekutana naye ingekuwaje rafiki yangu?
Ninavyomjua huyo mzee, ingekuwa balaa.
Fadhali mama huyo amekuja. Mama shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo mama.
Nasemaje?
Mama samani. Nilikuwa nahitaji msaada wako kuweza kunisaidia.
Msaada gani unaotaka kutoka kwangu ili hali umetaka kuniulia mwanangu?
Mamangu, sivyo kama usemavyo kwamba nataka kumuoa Husna mimi. Hapa nipo kwa ajili ya kuweza kuokoa uhai wa mpenzi wangu. Hebu naomba nipe muda tuweze kumuona ili tunaweza kukifanya mamangu. Naomba msaada huo tu. Na nipo tayari kuweza kufanya lolote lile baada ya kuwa nimekamilisha ile swala mamangu. Nisaidie niweze kuokoa uhai wake. Mimi nipo radhi kuweza kurudi kwa kituoni kwa nimepelekwa. Ila tunaomba unisaidie niweze kuonana na Husna niweze kumsaidia mamangu. Naomba unisaidie mamangu niweze kuonana naye. Salama ya Husna ipo katika mikono yangu mama. Na Husna mimi nampenda sana mama, ndio maana ninakuomba, naomba unisaidie niweze kuokoa uhai wake mamangu.
Mama, naomba msikize huyu kijana. Nadhani ana nia njema kabisa juu ya mwanao. Sifikiri kama ana nia mbaya. Anaweza akaokoa maisha ya mtoto wako. Halafu mama, sisi ni watoto kwako wewe. Sisi ni wanao tu. Mama, mpe nafasi ya mwisho. Huenda akaokoa maisha ya mtoto wako. Na sisi ni watoto kwako wewe. Tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Huenda akasaidia maisha ya mtoto wako.
Pole sana dokta kwa shutuma za mume wangu.
Asante sana mamangu. Ni kawaida na changamoto ya kazi zetu.
Sasa dokta, ikiwa kama mtoto hajanyweshwa sumu, ni kipi kinachomsumbua sasa mwanangu? Hebu niwekeni wazi, sina amani.
Mamangu, tumefanya uchunguzi wa kina na tumefanya vipimo, lakini tumeshindwa kujua tatizo ni nini. Labda tu mtupe muda tujaribu kuangalia tena tuone nini cha kufanya. Sawa mamangu.
Dokta, naweza nikalikubali, ila
Usijali mamangu, wewe tuamini, kila kitu kitakaa sawa.
naomba nikupe nafasi ya mwisho kumwokoa mwanangu. Hata kama nikikataa, maisha ya mwanangu siwezi jua kama atapona. Nakupa nafasi ya mwisho, jitahidi sana.
Na ili jitahidi kabla baba yake hajarudi.
Nashukuru sana mamangu kuweza kunielewa. Labda nikueleze tu kwamba ninaomba hofu yako ndio dhamana yangu mimi. Nitahakikisha ninafanya kwa juhudi zote kuweza kuhakikisha na kwa uhai wa mpenzi wangu Husna. Na naomba nikutake radhi kwa kumuita mpenzi wangu. Ila nashukuru kwa kuweza kunielewa. Twaha. Tutawasiliana basi baadaye, sawa? Suzu. Baadaye kaketi.
Poa, hamna noma.
Ah, ngoja mimi nimuone.
Ah, poa.
Mamangu, kilichotokea kwa Husna ni mambo ya kishirikina tu. Na tukiendelea kukaa hivi na maana hawezi kupata matibabu ya kuweza kumfanya aweze kupona. Ninaomba nikupe angalizo moja. Kile ambacho kinaweza kutokea katika chumba hiki, naomba ibakie kwa siri yako wewe na mimi, usimwambie mtu yoyote yule. Hata Husna akiweza kuzinduka usiweze kumwambia. Lakini pili, ninakuomba kitakachotokea humu usishtuke wala usishangae mamangu. Husna, naamini muda si mrefu utaamka mpenzi wangu, na tutaonana tena. Mama, naomba nikuache. Samahani kwa yote yaliyojitokeza mamangu. Samahani kwa usumbufu.